Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV popote pale ulipo. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera amesimama Nicole Bora pamoja na Prosadi ambao wanafanya vitu kuwa konki kabisa. Hivyo wanakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu Kipaji Changu, kipindi ambacho kinatoka AC Company TV na kinaweza kukupa fursa ya kuweza kujua vipaji walivyo navyo watu mbalimbali. Na siku ya leo ninaye mgeni ambaye tutakwenda kuzungumza naye ili kwamba tuweze kujua ni kipaji gani ambacho kipo ndani yake. Lakini kabla ya kwenda mbali, tupate kwanza matangazo upande wa pili.
Hello mabibi na mabwana,
Mama funika pazia,
hapa ni General Snake G. Kama wewe shabiki wangu, kwa kuwa mimi siku zote nafuatilia AC Company TV kwa muda wote kabisa, mambo ni mazuri. AC Company TV, chaguo la watu wengi.
vijana wa mjini jihadhari, hiyo njia wengi wana.
Na kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo ninaye mgeni ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, nipo naye hapa, utakwenda kumfahamu Thomson Undji Batangalwa William ambaye unazoea sana kumsikia kwenye radio na channel nyingi sana kabisa. Nipo naye hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri kabisa Raji.
Karibu sana AC Company TV.
Tunashukuru kabisa kwa kutupokea ndani ya mjengo huu.
Ni miaka mingi kabisa hujaonekana hapa.
Kabisa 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 kabisa.
Vipi familia hawajambo?
Familia wa jambo, mke na watoto wapo sawa kabisa.
Mke na watoto. Kwani una watoto wangapi kwa sasa?
Kwa sasa nina watoto 12.
Du! Jamani. Watoto 12 kwa mke mmoja.
Watoto 12. Amna. Watoto 12 wa mama wanne. Ila nina mke mmoja.
Jamani, hapa tunayo kazi. Hapa tuna kazi kabisa kwa Thomson Undji Batangalwa. Inakuwaje wewe kama wewe ukawa na wake wane?
Niliwahi kuoa mwaka wa 2000 kufuatana na tamaduni, mila na desturi, nikalazimishwa kuoa kabla sijajua hata mapenzi.
Kwa hiyo ulilazimishwa kuoa.
Naam. Na mama yangu mzazi alikuwa mgonjwa sana, na nilikuwa mtoto mwanamume mmoja mwenye kuinukia, maana mamangu mzazi alizaa watoto 14.
Yeah.
Kati ya 14 wanaume tulikuwa watatu, tumebaki wawili.
Yeah. Du.
Tulikuwa wanaume 4, tumebaki wawili kwa sasa.
Pole sana.
Mimi na mdogo wangu ni refari, yupo maarufu sana mashariki mwa Kongo kwa firimbi, hata nchini Kongo nzima, maana anapiga firimbi hata Kinshasa, na kwa sasa anafanya spidi, labda akapiga kwenye kombe la Afrika au kwenye kombe la mataifa, anapiga mbio.
I see. La Afrika. Yeah.
Alafu sasa wakati huo mimi nilikuwa na umri wa miaka kama 14, nikikumbuka hesabu ya haraka haraka, kati ya 14 na 15 hivi.
Du.
Nilikuwa niko kwenye darasa la 5 la shule la msingi.
Jamani.
Mama anataka kukata maisha. Ikaonekana kwamba mama yako hawezi kufa hajaoga maji ya moto kwa mwelekazi, Kiswahili cha nyumbani.
Kutoka kwa mwelekazi yani. Yeah.
Sasa mimi nikasema hayo mambo mnaniambia vipi, siyaelewi. Nikaletewa binti wa 4e école primaire. Nakwambia hata shughuli ya kitendo cha ndoa nilifunzwa. Nina mke, lakini bibi tate kuja kukaa mwangu muda wa miezi 6 anatufundisha mimi na mke wangu.
I see. Anakufundisha. I see. Jamani.
Kwa hiyo nikawa nimepata elimu kabisa. Nikawa wewe mke wangu wa kwanza hivyo, lakini kwa kuwa tulioana katika misingi ya kitoto kitoto, tukaachanaga kitoto kitoto, hatukudumu.
Hamkuweza kudumu kwa kweli.
Na baadaye nikakumbana na changamoto zingine, guruguru na utundu, nikaoa tena, nikaoa tena.
Ukaoa tena. Na ukaoa tena. Na ukaoa tena.
Nikaoa. Sasa baada ya kuona akili zimeanza kupangika, naona nabidi kujipanga sasa.
Yeah.
Kawa nimebaki na mke mmoja tangu mwaka 2016.
Wow.
Mimi ni mume wa mtu mmoja, ila baba wa watoto nimesema 12?
12 ndio umetuambia.
Hapana, ni 14.
He, jamani.
Sio watoto wa nje ya ndoa, hapana.
Tena wanaongezeka tena. Ni watoto wa ndani ya ndoa.
Wa ndani ya ndoa, yani wa mama nilioishi nao.
Haya, vizuri sana. Thomson Undji Batangalwa, leo nimeamua kukuita ili kwamba tuweze kuongea mawili matatu. Sababu watu wengi wanamsikiaga Thomson Undji Batangalwa. Hivi Thomson Undji Batangalwa ni nani?
Naam, Thomson Undji Batangalwa William ni kijana mdogo sana, raia Mkongomani, Nimezaliwa 983. Nimezaliwa katika kijiji kidogo kinaitwa Luuchwe katika mji wa Mboko pale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, sehemu banaita Ubashi Ama, ndipo nilipozaliwa pale, na ni mwandishi wa habari
Yeah. Kwa hiyo wewe ni mbembe kabisa.
mbembe kabisa wa maana tata, Mshi ama Ilungu.
Eh bana, hayo malugha yametokea wapi tena? Naam, Thomson Unji Batangalwa, nimeamua kukuita ili kwamba tuweze kujua zaidi. Umesema kwamba wewe ni mwandishi wa habari. Umeanza kuandika habari tangu mwaka gani hadi kufikia sasa mpaka watu wanakufahamu?
Naam, kazi ya uandishi wa habari, ndoto yangu mimi ilikuwa nitembee sana. Wakati ningali mdogo nikasema, kwa nini na mimi siwezi kutembea nchi nyingi? Kwa nini siwezi kumaliza Kongo yote? Likawa jambo la kwanza. Wakati nikijiuliza hivyo ningali mdogo, sikuishi sana na baba yangu mzazi, niliishi sana na mama yangu. Nikawa nauliza mama, nifanyeje nijue Kongo yote? Nifanyeje nijue Afrika nzima? Nifanyeje nitembee hata Ulaya? Mama ananiambia achana na hizo ndoto wewe, tulia, soma. Basi nasikiliza redio zama hizo, redio Burundi, mzee Karenga Ramazani.
Hello mabibi na mabwana,
Mama funika pazia,
hapa ni General Snake G, kama wewe shabiki wangu, kwa kuwa mimi siku zote nafuatilia AC Company TV kwa muda wote kabisa. Mambo ni mazuri. AC Company TV, chaguo la watu wengi.
vijana wa mjini jihadhari, hiyo njia wengi wana.
Na kama nilivyokuambia, baada ya kupata matangazo hatimaye tena tumerudi dimbani nilipokuambia kwamba katika kipindi chetu Kipaji Changu nipo naye Thomson Unji Batangalwa William ambaye umezoea sana kumsikia kwenye radio na TV mbalimbali, ila leo utamwona live kupitia AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Mheshimiwa Thomson, habari yako?
Salama kabisa bwana Raji.
Karibu sana AC Company TV.
Tunashukuru tumekaribia kweli kweli.
Vipi, unayaonaje mazingira kwa sasa?
Na mazingira mazuri naona kwa kweli, kazi inaenda vizuri.
Yeah.
Hatua kwa hatua kuna mabadiliko makubwa.
Ni siku nyingi kabisa hujafika hapa.
Karibuni mwaka sasa.
Yeah.
Mwandishi wa habari wa kujitegemea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye nina ripoti kwenye vyombo vya habari mbalimbali kama vile Channel Africa, ninaandika kwa RFI, na kwa sasa kuna mwendo wa kuingia DW, mchakato hupo, na kwenye TV natumika na MTV, Malivika TV inapatikana Kivu Kaskazini.
Kama vile vyombo gani vya habari? Yeah.
Ila pia mimi ni mkurugenzi wa Yambalietu TV. Mimi pia ni mkurugenzi wa redio ya kijamii ya Mboko.
Du.
Natumika kwenye redio Le Messager du Peuple Uvira, na pia mwandishi wa kujitegemea.
I see. Vipi Thomson Unji Batangalwa William, umewezaje kumudu career zote hizo? Sababu ukiangalia vizuri Mboko ipo pale, RFI ipo pale, Channel Africa, wanakuhitaji wote kwa muda ambao ni ule ule. Unawezaje kumudu huo muda?
Na nilitumika kwenye magazeti ya Burundi, nilikuwa afisa mawasiliano wa East African Community Mashariki mwa Kongo. Nilikuwa mpasha habari wa East Africa, ilikuwa inaitwa ARC News. Nimefanya miaka 3 nikitumika na ARC News. Nilitumika kwa Benevolencia katika mradi wa M4D kama vile journaliste producteur des émissions. Tangu mwaka 2019 nilitumika Internews, na kwa leo niko kwenye gazeti, siwezi kosa kulisema gazeti langu ambalo lilikuwa gazeti la kwanza kabisa kunifanya kuwa mwandishi mkubwa, JR Journal des Rapatriés, na Ongea Yaga, makala Ongea, niko pale kwenye hilo gazeti. Ila pia kuna gazeti lingine ambalo linaitwa Congoleo.net, ni gazeti la mtandaoni, kama vile Actualite.cd na mengine, natumika pale. Ina maana kazi naipanga kadri ya kila kampuni ninayoitumikia. Unaona, na uandishi wa habari ni kazi moja nzuri, niseme ni nzuri kwa kuwa mtu unatumika kwa muda na mfumo wa kileo. Naweza nikaandika story moja, naweza nikafanya program ya matangazo ya wiki, nikayapanga leo, ikifika saa 6 automatic inaruka, ikifika saa 7 automatic inaruka, ikifika Jumatatu inaruka, hata kama sipo.
Yeah. Ah.
Ndo pale watu watafikiri hivi yupo Uvira, kumbe yuko Kasai. Hivi yupo Kasai, kumbe yuko Matadi. Hivi yupo Matadi, kumbe niko Kinshasa.
Yeah.
Ni hivyo, ni mfumo teknolojia mpya ambayo inatusaidia kutumikia mabwana wote hao.
Thomson Undji Batangala William, tangu lini ukawa mwandishi wa habari na imekuwaje hadi kufikia leo umetumika kwenye kampuni zote hizo?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ya kujulikana. Nitajulikana namna gani na ninawezaje kutembea sana. Wakati nikifikiria hilo nauliza mama yangu, mama ananiambia achana na hayo, maana nimeishi sana na mama, sikukaa sana na baba mzazi. Alafu nikiwa nasikiliza redio Burundi, nilikuwa nafuata mzee Ramazani Karenga, Babu Bachu, Rashid Alfred King, Ramazani Mwitasan, mzee Muda Hussein Muhenga, walikuwepo akina Ismail Misigaro. Nikaanza kujiuliza hawa watu wanaongea humu ndani ya redio, wako kwa redio. Mara kadhaa nilifikia kupasua redio, kumbe hamna mtu, labda wamo ndani.
Ukaone kwamba labda wao wamo mle ndani.
Nikamwambia mama, nataka niwe kama hao. Basi kuna dada yangu mzaliwa wa 4 katika tumbo la mama yangu, akaolewa na Mtanzania. Alikuwa mchezaji mpira. Alipomuoa ningali mdogo, nikahagizwa niende na dada kama vile kijakazi. Tulipoenda kule, yule shemeji kwa kweli mchezaji akanitaka niwe mchezaji. Basi mara nibeba uwanjani, ananinunulia jezi. Yeye kabisa akaendelea vizuri hadi akawa mwalimu, kocha.
Vipi, unaweza kucheza kweli?
Mimi nilicheza namba 10 mgongoni, hata leo nikiingia uwanjani bwana nacheza kweli kweli. Wanaojua Mahembe Kigoma, Mwanga Ujiji, nilicheza kwa Laki Tanganyika. Wanaojua Kigoma vijijini, sehemu inaitwa Mwakizega, kuna timu ya mpira iliitwa Skad kwa mzee Michembo pale, nilicheza hapo. Na nilicheza Kabeba Star, ni kijiji ambacho kiko mbele kidogo ya Mwakizega. Nimecheza JKT Bulombola, Ilemera, kote kule nimefika na huyo shemeji. Sasa ikafikia wakati fulani watu wa umri unaoniinukia wako uwanjani, mimi nawekwa kando, nikaanza kuchukua daftari na ikunja kama mic. Hapo zamani walikuwepo waandishi, watangazaji wa soka niliovutiwa nao sana. Alikuwepo Swedi Mwinyi, alikuwepo Juma Kamia, alikuwepo Jesse John, alikuwepo Bi Alima Mchuka, alikuwepo Ezekiel Malongo. Chazi Lari hapo hajasikika ngali mdogo. Mimi nimesoma na Chazi. Nimesoma naye. Yes. Sasa wakati huo nikavutiwa na hao wazee, nikaanza kujifunza. Sasa ninapokuwa uwanjani nakunja mic, daftari yangu kama mic, naanza kutangaza mpira.
Unaanza kucomment.
Naanza kucomment. Anachukua nani pale Bulaya, Bulaya namba 5 mgongoni. Piga chenga moja ya kwanza pale kwa kinani, anatafuta namba 7, namba 7, nafanya hivyo. Sasa Tanzania nimeipenda sababu ina mfumo wa kukuza vipaji vya watoto. Uwanjani kule kuna watu wanakuja wanapita pita, wanapita pita. Siku moja nimeshtuka ghafla tu nyumbani, gari imeegesha pale. Gari kuegesha, nasikia wanaongea na dada yangu na yeye shemeji, huyu mtoto kipaji chake tumeona kwamba tumchukue, inabidi aende kufunzwa kazi ya uandishi.
Ila subiri kwanza Thomson, kwa maana ninapokusikia ulianza kama mchezaji, lakini katika uchezaji wa mpira ndio kulikufanya ukawa ni hapo hapo ndipo kipaji chako cha utangazaji kiliweza kuonekana.
Kikaanza. Naam. Na baada ya kipaji kuonekana hapo, serikali ya Tanzania ikaninyakua. Nikaenda kwanza kupata elimu ya lugha. Nimeenda Zanzibar, nimefanya miezi 6 kusoma grama ya Kiswahili. Nimepelekwa Arusha, pelekwa Dar es Salaam, nimekuja Mwanza. Mwanza nimekuja sasa kufanya tunaita stage practice. Nikapelekwa Nairobi kusoma Kiswahili tu, nikapelekwa Mombasa. Nilivyofika Lugufu Camp nikakuta Radio Esmalo, Esambo Manulu Undo, radio speaker.
Nikatamani kuingia pale, lakini alikuwa jambo rahisi. Pale hapo nilikuwa sijawa hata na diploma. Nilikuwa sijawa hata na niveau ya deuxième secondaire wakati huo.
Kwa hiyo ulikuwa bado kijana mdogo sana.
Kijana mdogo tena nasoma Kitanzania tu, elimu za Tanzania. Sasa hapo nikawa nikawekewa mkwala, ila wakati wanaongea Kiswahili nasikia wanaripua Kiswahili, nasema kama napigwa mkuki hivi. Nitakupatia mfano, kuna maneno ambayo yanatamkwa vibaya hata kwenye redio nyingi hapa Uvira.
Yeah.
Kuna neno ambapo, neno ambalo, ambavyo, ambako, ambaye. Haya maneno yanatamkwa vibaya sana. Utasikia mtu anasema mtu ambapo, sio mtu ambapo, mtu ambaye, eneo au sehemu ambako ninakotokea, nyumbani ninakoenda, ambako ninakoenda, ambako ninakotokea.
Yeah.
Vitu, unasikia mtu anasema vitu ambapo, nalipiga mkuki, vitu ambavyo. Sasa wakati nasikia vitu kama hivyo vina borongwa borongwa, nikasema, ila nikanyimwa nafasi.
Inakuwa ni kama kuua Kiswahili kabisa.
Wakati huo natafuta namna ya kuingia Ismalo kule Uvinza, bofu akaagiza watu, maana simu zama hizo
Zilikuwa hazishamiri.
hazijawepo kabisa kabisa, bado ni chache. Wakati ule tulikuwa na simu tulikuwa tunaita mgobore, kisimu kikubwa kikubwa hivi.
Yeah.
Wakaniita wakaniambia kwamba bwana, njoo huku serikali inakutafuta, unatakiwa kwenda kusoma sasa uandishi wa habari. Karudi Uvinza, treni pale, kaenda Kigoma, Kigoma ndege nikaenda Dar es Salaam, ndo nikaenda kusoma sasa. Soma huko mwaka 2000 huo, 2001, 2002, kaja kambini Nyarugusu, Lugufu 1. Nilikuwa naishi mu village ya Asset. Fika Lugufu, nikatumika kwenye radio moja changa sana hivi, ilikuwa inaitwa Radio Okapi. Ilikuwa mu A11. Tulikuwa na Mr. Fogo number 1 na wengine siwakumbuki, akina Mwibe bin Daniel yuko Sebele huko.
Bado anaendelea na kazi za utangazaji wala aliamua kuacha?
Yeye ameingia kwa siasa.
Yeah.
Tukaanza huko kule Okapi. Okapi nikatumika Okapi, tunatangaza mechi, vipindi mbalimbali. Nikatoka Radio Okapi nikaona bwana hii hainienei bwana kwa viwango nilivyo navyo. Nikaingia kwenye radio nyingine ndogo hivi ilikuwa inaitwa Radio Lupemba ya vijana wa Baraka wametengeneza pale. Nikaingia Lupemba, lakini radio kubwa wakati huo sasa ilikuwa inaitwa Recolta, Radio des Réfugiés Congolais de Lugufu en Tanzanie. Kwa kuingia hapo ilikuwa ni shughuli pale, kuna watu wazima wazima wenye elimu zao, wenye masomo kabisa, tena waliokuwa watangazaji Kongo.
Yeah.
Tofauti tu ilikuwa ni Kiswahili ila watu kabisa. Kina Itula Louis 4x4 yupo RTNC Uvira hapa, baba yangu kabisa wakazi yule, nampa saluti.
Yeah.
Walikuwepo akina Shabel Moyo, Delcano, mzee Hamis Kalunga wa Kalunga yuko Marekani sasa hivi, mwalimu wangu kabisa. Alafu nikatoka Lupemba nikaingia Radio Recolta. Kwa kupata kazi Recolta ilikuwa jambo rahisi. Nimepata kabisa changamoto nyingi sana. Barua nimeandika, mkurugenzi anaangalia, wewe umesomea wapi, umeandika nini, haujui kuandika. Kipindi changu cha kwanza
Kwa hiyo ulikuwa unaandika Kiswahili ambacho ni Kiswahili faswaha.
Kiswahili, Kiswahili faswaha. Wakati huo Kongo kulikuwa mchezaji alishamiri sana, alikuwa anaitwa Aziza Makukula. Kipindi changu cha kwanza kufanyiwa majaribio kwenye radio ilikuwa ni kipindi cha michezo.
Yeah.
Kaambiwa nenda kwanza tukusikie kwa kipindi cha michezo. Fanya kipindi cha michezo pale, kaonekana chipukizi njema hii. Ndo wale wazee wa Recolta pale. Ila kuna mtu ambaye namthamini sana, Lokendo Bintenchi Grand League, mkurugenzi wa Radio Kivu ya Baraka.
Yeah.
Yule ni mkubwa wangu kitasnia, alianza mbele yangu, alitembea mbele yangu, amesoma kabisa.
Yeah.
Na wakati huo yeye alikuwa ndo redaf wa Recolta, ndo kanikaribisha, kaniweka moyo, usiogope, huyu mzee wetu ndo hivyo makali, lakini tulia tu. Walikuwepo kina Meso Emedi, Jado bin Alembafis, watangazaji walionipokea pale, Delcano, akina Dogo Kagayo wakanikaribisha pale, mzee Mazibo Kangeta wakanikaribisha, wakasema chipukizi kabisa. Sasa wakati huo tulikuwa baada ya kutoka shule tulikuwa vijana wadogo wadogo wengi. Tulikuwa na Mr. Fogo nimeshamsema, tulikuwa na Jax Okis, Fataki Bachinge, mhariri, tulikuwa na Mr.
Uncle J yuko South Africa kwa sasa. Manasi Bin Bendera leo anatumika Channel Africa. Abedi Jean de la Croix anatumika Channel Africa leo.
Yeah.
Tulikuwa na Ndulu Sabuni yuko VOA, yuko Marekani kwa sasa. Wakati mingia hapo Rekorte kanipatia nafasi ya kwenda nje. Nimetembea angalau nchi 23 za Afrika.
Du.
Nimefika Marekani, nimefika Ujerumani, nimefika Iraq, nimefika Iran, nimefika Israel.
Alafu Thomson upo tu Uvira.
Thomson yupo tu Uvira mkono wa Kargazoki hapa.
Bwana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nikukumbushe kwamba nipo naye Thomson Unji Batangalwa William katika kipindi chetu Kipaji Changu, ambapo nimemwalika siku ya leo ili kwamba tuweze kuongea mawili matatu kuhusiana na career yake ya utangazaji. Umemsikia anavyosema kwamba yeye kinywaji ambacho anakipendelea sana ni Kargazok. Umeshawahi kunywa Kargazok? Bwana Thomson Unji Batangalwa, imekuwaje hadi ukajikuta sasa leo upo Kongo?
Naam.
Kwa nini usibaki katika hizo nchi ambazo ulikwenda?
Na kama nilivyoanza nikiwa mdogo na ikafikia wakati nimeenda kwenye mashindano competition de journaliste wadogo wadogo Tanzania, nikaibuka mshindi.
Yeah.
Mimi naithamini sana serikali ya Tanzania sana sana kabisa. Nimeanza kusoma wakati wa rais ametoka madarakani mzee Hassan ni Mwinyi, ndo naanza nikakuzwa na kukomazwa na Rais William Benjamin Mkapa, nikaendelea na Jakaya Kikwete, nafikiri ndo amekuja.
Yeah.
Sasa nikapata ile fursa ya kwenda sasa Ujerumani kutumika kwa DW Bonn. Wakati ilikuwa ni Bonn, Cologne, Berlin. Niende huko, kabidi niende kambini kuaga wazazi.
Yeah.
Nilivyoenda kuaga wazazi ulikuwa mwaka 2005. 2005 wazazi wakaniambia, unaenda wapi?
Ujerumani.
Ujerumani. Babu kaniogopesha sana. Au mwana ibaloma babo. Watakuvunja macho na kuweka macho ya kondoo. Watakukata sikio na kuweka sikio la popobao. Nikasema babu, mimi nimeenda kule kufanya practice. Nilifanya stage 6 mois Deutsche Welle. Sasa leo ndo watanikata masikio, watanivunja, watakuvunja wazungu wabaya wabaya. Akaniogopesha basi. Nikafanyiziwa rapatriement volontaire, haikuwa volontaire, rapatriement forcé. Kaletwa Kongo
Yani uhamisho wa kinguvu yani.
kwa kinguvu, nikarudishwa Kongo. Huyu mtoto anaweza kwenda Ulaya, ataenda atakuwa kipofu. Rudisheni Kongo haraka. Karudishwa Baraka. 2006 nafika Kongo. Maisha yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa na maisha ya kuchimbiana vyoo, kuchimba choo. Mwaka huo 1 metre ya WC ilikuwa ni 400 francs congolais. Nilikuwa na wanawake wawili, nichimbe mita ngapi za choo ili nipate pesa za kulisha mwanamke na kumvika. Maisha yanatoka mbali bwana.
I see.
Sasa Grand League Lukendo Binti Nchi alipokuja Baraka, wao Baraka walikuwa tayari wako na Radio Baraka na Radio Umoja, ndo akaniite bana, unajua hii kazi yetu bwana, huwezi kukaa huko porini huko Mboko, njoo hapa uendelee na kazi. Nikaenda sasa Baraka, nikaanza kutumia kwa Radio Baraka. Katoka Radio Baraka, chef de secteur John Mulondani Mwimiwa ambaye leo ni honorable kwa sasa, akaenda kunichukua kuja kufunza waandishi wa habari pale Mboko.
Yeah.
2008 nikafundisha na 2009 nikapewa redio ya Mboko nikawa mkurugenzi. 2015 bwana Byobe Malenga akanichukua kumsaidia kwa redio yake, tukaenda Kigali, tuka RNA ikashinda, nikawa chief editor, redacteur en chef wa RNA Fizi, nikawa chef de programme, directeur adjoint, nikatoka nikaja RTO Nundu, hatimaye nikachukuliwa Uvira kwenye RMP Radio, Radio Le Messager du Peuple, ambako ninatumika. Nimetumika hapa IC Company.
Wow.
Nimetumika hapa IC Company kama ninajaribu kidogo sasa kutengeneza video, imetokea hapa IC Company. Unaona bwana?
Kwa hiyo hapa AC Company waliweza kukutengeneza kwa namna moja au nyingine pia.
Hata wamenitengeneza kabisa IC Company. Hata Abema hata akiwa wapi akiniandikia sema mzee huyu bwana. Kwa hiyo nampa heshima yake kwa kile alichonifanya akaniweka. Ina maana ni hivyo bwana, nilivyoenda enda hivyo na nilivyo hivi hapa.
Sasa wenzetu wale ambao wamejaribu kutoka, ndio nikapata mpenyezo mwaka 2020 nikaingia Channel Africa.
Lakini ningetamani kujua kwa sasa ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika uandishi habari?
Da, uandishi wa habari baba ni kazi ngumu. Tanzania mwaka wa 2003 niliwahi kufungwa.
Kisa
Nimetaja jina la askari polisi kwenye redio. Yule askari polisi aliitwa Afande John, alikuwa mchezaji mpira, alikuwa anachezea timu moja pale kambini ilikuwa inaitwa Basis de Boston.
yeah.
Sasa katika mashindano kinyang'anyiro kilichokuwepo wakati huo hakucheza. Mimi nilikuwa kwenye mic na fanya diffusion en direct, natangaza mechi. Sasa wakawa wale Base de Boston wakawa wanakosa kabisa bahati ya umaliziaji ushambuliaji kwa kuweka mpira nyavuni. Na yule mchezaji yule Afande John mazoezini alikuwa anaweza sana vitu kama hivyo. Kama mwandishi wa habari, kama mtangazaji, mchambuzi wa soka, nilikuwa nimesema hii timu ina wachezaji wake fulani hivi yupo, lakini inawezekana kwa kuwa ni askari polisi na mashindano haya yanalenga wakongomani tu, labda sheria ya nchi hairuhusu. Kituoni kule polisi nasikika. Muda kitambo convoy imefika pale uwanjani. Mdogo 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 mdogo, kama rafiki kama nini, nimewekwa sero baba pingu kabisa, fika kule chini ya ulinzi kafungwa.
Ukawekwa sela.
Kisa
Ulifanya miezi mingapi?
nilifanya siku 4 kwa kuwa waziri afisa mawasiliano kwanza wa wakati huo tulikuwa katika wilaya ya Kigoma. Maana kulikuwa wilaya ya Kasulu, wilaya ya Kigoma na Uvinza ikaja kwa wilaya baadaye. Mkuu wa wilaya kafuatilia hilo swala, waziri wa habari mawasiliano wakafuatilia, nikawa nimepewa uhuru. Kongo hapa kwanza, Somalia.
Yeah.
Somalia nimenusurika kifo mara 3.
Du?
Maana katika uandishi wa habari nilipenda sana kuripoti habari za vita.
Ah.
Ile tunaita Wafaransa wanaita la spécialisation. Nilipenda le journalisme de guerre. Nimeishi Sudan wakati wa waasi rais leo Salva Kiir Mayardit, Riek Machar, Uganda alikuwepo, wameshaanza kuruka waasi ambao tumewahi kukutana nao, tunafanya nao mahojiano.
Ni wengi sana.
Alafu nilivyopenda hivyo sana, naenda kwenye mashamba mapigano na nusurika. Na kuna sehemu hapa kwenye mwili wangu nimewahi kuingiwa na risasi, nikatibiwa Sudani huko, Ethiopia, nikawa nimenusurika. Hizo ni changamoto za kikazi.
Yeah.
Kongo sasa nilikuwa leo nafungwa na Majimaji, kesho nafungwa na FARDC. Kesho kutwa FARDC wakiniacha, Majimaji wananikamata wananifunga. Lakini kasema nitaendelea na kazi, ni kazi yangu tu. Nilifungwa mboko. Nimefungwa mboko pale na Majimaji, niliteswa usikie. Teswa kabisa. Mwaka wa 2010 nimekamatwa na Bwasa Kala.
Yeah.
Nimebebwa misituni. Nimeteswa.
Ukawa mpishi huko.
Mpishi mengine siri yangu. Ni pale Lulambwe pale. Tulikuwa waandishi wa watatu, mimi David Monga Heritier yuko Canada nafikiri kwa sasa. Hakuweza kuvumilia mateso, akakimbia kimbia hadi alivyoenda kule. Tulikuwa na Mwenelo Koliwiro Njia Justin ameshaingia mambo ya siasa, mimi nikasema nitaendelea, nitakufa na mic na siku nitakapozikwa Raja aje aweke mic mle ndani. Niende na mic nione namtangazia Mungu kule.
Yeah.
Alafu hivyo nikafungwa hivyo, nikakamatwa na FARDC wakati nimeenda kwenye mapigano ya Kikonde, Kalilingi, Kazimia. Kwa kusema kweli nikakamatwa wakati wa Rais Kabila. Nimekimbia, nimeteseka sana, mke wangu amekamatwa, mtoto wangu huyo Sadamu amekamatwa, tukateswa sana. Nimekuja kufunguliwa hapa kwa MONUSCO baada ya kukutwa bila hatia.
Yeah.
Na kuna wakati nimelazimika kuhama nchi. Nimekimbia Kongo, nikaenda uhamishoni, nimefanya miezi 3 nikiwindwa na serikali.
Du.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimekumbana nazo. Kutukanwa sasa ndio huwezi kusema mitandaoni, unaweka habari, wengine wanasema pumbavu, mjinga wewe, habari gani ya uongo hiyo? Matusi.
Wengine yani ni hivyo tu, tunapambana.
I see. Naam, Thomson Unji Batangalo William, tunataka kumaliza kipindi chetu.
Asante.
Nafikiri itakuwa ni vizuri tuweze kusikia neno la faraja kutoka kwako, kwa maana unajua watangazaji ni watu ambao wanapitia vitu vingi sana, kama ulivyosema, changamoto ni nyingi, kufungwa, kupigwa, kutukanwa, hata kuvunjiwa heshima pia mbele za watu ni mambo ambayo watangazaji wengi wanayapitia, na watu wengi ambao walio na kipaji wanashindwa kuendelea kwa sababu ya hiyo. Vipi, unaweza ukawashauri nini watu kama na hao?
Mwandishi wa habari kwanza bora ni anayewasiliana na waandishi wa habari wengine. Mwandishi wa habari bora sio mtu wa mabega ya juu kujipandisha. Kuwa mtu wa kawaida. Ongea na watu wote vizuri. Watu wa serikali ongea nao vizuri, waandishi wenzako ongea nao vizuri, na jamii inayokuzunguka ongea nao vizuri, maana wanakutazamia wewe kama vile mwandishi wa habari. Wanakuangalia wewe kioo kabisa cha jamii. Na kwa wale watu ambao wanakuwa wanasakama sakama waandishi wa habari, tuacheni tufanye kazi yetu vizuri. Tuacheni tufanye kazi yetu vizuri. Waandishi wa habari wenzangu, ni waombe kwamba penda kazi na kazi itakupenda. Mimi nimepotea Uvira karibu ni miezi 6 sipo.
Yeah.
Kazi unapoipenda itakupenda. Nilitembea mikoa karibuni 11, nilikuwa huko naenda, nikasema nataka niandike kitabu nitofautishe magumu ya mashariki, katikati mwa nchi na magharibi mwa nchi.
Yeah.
Ila Thomson Unji, tunataka kumaliza.
Naam.
Tungetamani uweze kuwapa neno la faraja watazamaji pamoja na waandishi ambao wanapitia changamoto kama walizozipitia na watu wengine ambao wana vipaji na wanashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto nyingi nyingi. Unaweza ukawaambia nini watu kama na hao?
Nianze kwanza na waandishi wa habari wenzangu. Mwandishi wa habari bora kwanza ni mwenyewe anafuata vyombo vingine vya habari. Kama we ni mtu wa AC Company, fata Iyambalieto TV, fata Shahidi TV, fata Kibenge na kadhalika. Pale uko naangalia namna gani wenzetu wanafanya kazi, makosa wanayoyafanya ili nami nisidumbukie katika yale makosa.
Yeah.
Mazuri wanayoyafanya ili nami niboreshe zaidi. Huyo ni mtangazaji bora. Mtangazaji bora ni mtu ambaye anawasiliana vizuri na waandishi wengine, ni mtu ambaye anaongea vizuri na watu mitaani, mtu simple sana. Na mwandishi wa habari sio adui wa serikali aidha wa viongozi. Il faut être dans de bonnes collaborations na autorité. Alafu niwaambie tena wenzangu waandishi kwamba mwandishi wa habari ni moyo mgumu. Moyo mgumu. Unaona bwana, mimi hapa panapolia risasi naenda.
Du?
Naenda, wahasi wengi hapa na viongozi wengi wa jeshi wananifahamu. Nimeenda kwenye mapigano ya Sudan. Nimeenda kwenye mapigano ya Uganda, Ethiopia, Somalia. Huku kwetu sasa ndo usiseme. Kwa hiyo naomba kwanza moyo mgumu. Kama umechagua wewe uko journaliste sportif par exemple, ujue uwanjani unaweza ukatupiwa jiwe. Kama wewe ni cameraman, jua kwamba kuna mtu anaweza kuja akakunyang'anya kamera ya kwako.
Ndio.
Kuwa makini, penda kazi yako itakupenda na utapata mafanikio katika ile kazi. Kwa hiyo sio unafanya kazi kama hutaki. Na mwandishi wa habari bora haangalii pesa mbele. Mbona kiongozi wetu ni kama. Wewe fanya kazi, pesa zitakuja, utazipata.
Yeah.
Na hakunaga mwandishi wa habari tajiri. Ukiona mwandishi wa habari ameanza kupandisha magorofa na magorofa, ina maana miguu imepengama. Ameshaenda kwa siasa au kalambishwa rushwa, hawezi akatoa tena habari vizuri.
Ambazo zimenyooka.
Kwa hiyo ni hilo. Na kwa watazamaji, watu ambao wanatuzunguka, jameni, mwe mnasaidia waandishi wa habari tunapokuja. Kuna changamoto ambazo tunakumbana nayo, unaweza enda kuomba mtu ufanye naye interview. Juzi nilikuwa kwenye soko Maendeleo.
Yeah.
Nilikuwa sokoni Maendeleo kwenda kuuliza wamama wafanyabiashara wanasemaje baada ya Rais Tshisekedi kutangazwa mshindi, kuidhinishwa na kuapishwa. Baada ya kufanya mahojiano na kina mama, ananiambia sasa unaenda aje hujatuachia nini? Sasa mimi mwenyewe nimeenda ya mguu. Unaona? Kwa hiyo ni hilo, wakati mwandishi anakufikia, mwandishi ni daraja. Wewe inawezekana hutopata fursa ya kumuona meya wa mji, hutopata fursa ya kumuona rais.
Yeah.
Lakini mimi naingia kwa rais, kuna mawaziri kwa kumuona rais anafanya hata in semaine deux mois amuoni rais, lakini mimi namuona rais kama vile bwana mdogo. Unaona? Kwa hiyo waandishi wa habari tunapokusogeleeni, mtupatie nafasi ili kuchukua malalamiko yenu, tatizo zenu, tuzifikishe panapohusika. Takupa mfano leo Moba kuna tatizo ambalo limezuka kule.
Hivi naongea na gavana wa Tanganyika, naongea na diwani administrateur wa Moba, ananipeleka peleka mikunjo mikunjo. Kwa hiyo muwe mnatupatia nafasi tunapohitaji kuleta habari, na muwe mnaamini, na niombe sana watu wa support AC Company na kipindi kama hichi cha kipaji.
Asante sana. Yeah, kipaji changu.
Kipaji changu ni kipindi kizuri sana, inabidi ukisapoti support hichi kipindi, na wewe kama unatufuata huko uliko, njoo utoe kipaji chako na usizarau kipaji chako, ni kipaji chako. Mimi hapa hivi nimeshajaribu kazi zingine nyingi nashindwa. Nikikaa kama sitafuti habari, sitangazi, siandiki, nasikia kama vile mvuta sigareti ambaye hajakokota kidogo spermachi au ile nyingine ndo BR.
Yeah. Unajua ni mengi sana.
Naam.
Naam, tumemaliza kipindi chetu kipaji changu ambacho nilikuwa naye Thomson Unji Batangala William katika kipindi hiki. Nikumbushe tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza ya historia yake. Bado ana mengi sana ambayo atakwenda kutueleza, lakini tuishie kwanza hapa kwa leo. Nikumbushe kwamba AC Company TV tunafanya promotion ya vitu mbalimbali, tunafanya promotion ya migahawa, tunafanya promotion pia ya duka la madawa, tunafanya promotion ya duka la nguo na vitu vingine mbalimbali. Hivyo nitakuomba uweze kutangaza biashara yako na AC Company TV, hautoweza kujutia kwa maana utakuwa umefanya chaguo bora. Tukutane katika vipindi vinavyofuata hapo baadaye. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera alikuwepo Nicole Bora pamoja na Prosadi. Bye bye.